Unajua kabisa kwamba anti alishaolewa huko nyuma na hakufanikiwa kupata mtoto. Ilikuwa tayari hilo tatizo limeshaanza kukukabili au ni baada?
Ni baada, kwa sababu hata kwenye kuolewa huko sikuwa nimeanza hata kutafuta mtoto. Kabla sijaanza hata mambo ya kusema nataka kuzaa na nini, nikajikuta mume wangu ndio hivyo akapata matatizo, kwa hiyo nikawa sina mpango wa kuzaa mpaka nilipoanza kutafuta mtoto na Moze.
Umesema upata mtoto na miaka 29 na ndio ndoto yako, ulikuwa unahamu upate mtoto na miaka 29. Badala yake ulikuja kupata na miaka mingapi? Kwa sababu sema ulikuwa una tatizo la conceive.
Na miaka 27 sijui 27, 26, 27 nadhani. Kuki ana 5 6 sasa hivi anaenda. Yeah.
Unaambia nini wanawake ambao wanasumbuka na watoto?
Kiukweli kwanza pole sana. Pili, wasichoke, wasikate tamaa. Njia zipo. Unajikuta umehangaika sana, unaona kama umefika mwisho kwamba hakuna tena tumaini la kupata, lakini no, wakati wako ulikuwa haujafika. Wamwone Dada Hosi anytime wanaweza kufanikiwa.
Tunajua tunapokuwa sisi waandishi tunakuwa na yani tunaambizana vitu vyetu, na kwa wasanii inakuwa hivyo hivyo. Wewe labda kuna wasanii wangapi wenzako ambao walikufuata kwa ajili ya tatizo hilo? Huenda kawa watu tunawaona tu nje kwamba hawataki kuzaa, wanataka tu kula bata.
Hapana, hakuna ambaye ameshawahi kunifuata serious kwamba naomba nisaidie, unafanyaje? No, hapana.
Sasa hivi wasanii pia tunaona mnapenda kuwa na familia, kuwa na watoto, lakini mmekuwa mkinyoshiwa kidole sana kuhusiana na swala la malezi, ikiwemo kuanika watoto mitandaoni. Hilo wewe unalizungumziaje?
Mi nadhani wanaoongea wanakuwa tu wanaongea kwa sababu wanahitaji kuongea, lakini malezi unaweza kukuta msanii anamlea vizuri mtoto wake kushinda hata huyo mwingine, ila kwa sababu si tayari ni wasanii inakuwa inaonekana zaidi. So niseme tu hakuna mama ambaye anazaa mtoto wake asiweze kumlea. Kila mama anapozaa mtoto wake anajua jinsi ya kumlea mtoto wake. Hakuna mama ambaye anatakiwa kufundishwa jinsi ya kulea mtoto wake. Mpaka akamzaa means kwamba anajua nini anachokifanya. So mi naamini kwa malezi ya kila mama.
Kuna hii inayoendelea sasa hivi, tunaona lawama sana zinarushwa ishu ya Kajala na mtoto wake. Lawama anarushwa sana Kajala kwamba alikuwa anamposti mtoto wake, mara anakata mauno mbele ya wanatupa kwenye ma Instagram, labda ni moja ya vitu ambavyo alivikaribisha, ndio maana yametokea matukio yaliyotokea sasa. Una lipi la kuzungumza katika hilo?
Kucheza na mtoto haisababishi malezi mabaya. Na sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho kimefanya kionyeshe kwamba eti Kajala amelea mtoto wake vibaya. Hakuna kitu ambacho kimeonyesha hivyo. So mi binafsi naona tu kwamba kilichompata Kajala ni matatizo kama matatizo mengine ambayo yanaweza kukupata hata wewe. Tunaongea hapa, mtoto wako hatumjui, lakini anaweza akakupata hivyo, yanaweza akampata mwingine, anaweza, ni Mungu tu. So niseme tu pole kwake na Mungu atamsaidia, yataisha.
Inapotokea matatizo kama hayo, tunaona mwanamke ndo anaangaliwa zaidi, huku mwanaume anakuwa pembeni. Leo ukikutana labda na Harmonize, unaweza ukamwambia neno gani?
No comment.
Lawama kutupiwa mwanamke.
Ni itikadi za kizamani. Zamani ndo kulikuwa kunaonyesha kwamba mtoto ni wa mama, kwa hiyo mama anatakiwa aangalie mtoto anamleaje. Lakini sasa hivi mimi naamini baba mama wote mnatakiwa kuangalia jinsi ya kulea mtoto.
Ushauri kwa Kajala?
Nitamshauri kwenye simu. Kwa nini nimshauri hapa jamani? Naongea naye, kwa hiyo nitamshauri, no problem.
Hapo katikati pia mliibua gumzo wewe na Wolper, mambo ya kudaiana na vikoba na nini. Ilikuwaje? Kwa sababu watu wanajua kama ulivyoniambia hapa sasa hivi kwamba Kajala unaweza ukampigia simu kumwambia ilikuwaje ile mpaka mkafika kwenye mitandao huko?
Nikiongea ina maana atakuja kunidai tena, so niseme no comment. Wamenyamaza, nashukuru Mungu.
Umeshalipa?
Bado. Nenda.